Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kama inavyofahamika macho na akili zote za Watanzania ni kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Champions League ambayo itaanza kwa Simba Sports Club kutimua vumbi na Plateau United ya pale nchini Nigeria, na tayari kikosi cha Simba kimeshakula mwewe kuelekea pale Addis Ababa nchini Ethiopia, na kisha kikitua majira ya kesho Jumatano ya Novemba 25, basi wataanza safari ya kuelekea pale nchini Nigeria. Lakini pia wenyeji wao Plateau United FC nao pia wako deep kuweza kuangalia Simba Sports Club kwenye jinsi ya uchezaji na vitu vingine kama hivyo, na hayo yote yamethibitishwa na kocha wa Plateau United, hapa namzungumzia Abdul Maikaba, ambaye alizungumza mara baada ya mchezo kati ya Plateau United FC waliokuwa wakipepetana na Enyimba katika moja kati ya michezo ambayo aliweza kuiomba kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kocha huyo anayejulikana kwa jina la Abdul Maikaba amesema wametumia muda mwingi kuziangalia kwa macho mawili video za nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco. Mabingwa hao wa Nigeria watawakaribisha Simba Ijumaa hii kwenye mechi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kurudiana Disemba 4 jijini Dar es Salaam. Kocha wa Plateau United Abdul Maikaba amewaambia wachezaji wake kwamba Bocco ndiye mchezaji tishio zaidi kikosini humo na amewapa video zake kadhaa ikiwemo hat-trick aliyoifunga dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Ndima katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa Jumamosi iliyopita kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Katika mchezo huo Bocco ambaye ni nahodha alipiga hat-trick huku akionekana kuwa yuko kwenye form na kuimarika zaidi. Kocha huyo alisema kwamba wameziangalia sana mechi za Simba kwenye Azam TV na wanaimani kwamba asilimia 90 wako fiti kuwakabili mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Akizungumza ameweka wazi, "Nimeziona video zao kadhaa za michezo ya hivi karibuni na nimepata picha nzima ya jinsi wanavyocheza na ni timu ya aina gani," alisema Maikaba. Star wao mkubwa ni nahodha John Bocco ambaye amekuwa kwenye fomu nzuri ya ufungaji. Ni mchezaji ambaye tunapaswa kuwa makini naye. Timu yangu kwa sasa inazifanyia kazi video zao kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na tunaweza kuwadhibiti tutakapokutana nao, aliongeza Maikaba. Kisha alisema wanapambana kuhakikisha kwamba wanailainisha Simba na kushinda mchezo huo kwa vile ni muhimu kwao, kwani wamepania kuingia kivingine msimu huu na kuweka rekodi yao nzuri katika michuano ya kimataifa. Kama tunavyofahamu kwenye historia ya Plateau United hawajawahi kufanya vizuri kuvuka angalau hata kufika hatua ya makundi katika michuano hii ya Champions League. Kwa hivyo wanavyoingia tena katika michuano hii kwa mara ya pili kwenye historia yao, ni lazima wahakikishe wanajipanga kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweka rekodi zao sawa. Kama unakumbuka ama unafuatilia historia ya Plateau United, baada ya kushinda ubingwa wao wa kwanza mnamo mwaka 2017, msimu uliofuata yani 2018 ndio walipata nafasi kwa mara ya kwanza kwenye historia yao kuweza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini waliweza kuondolewa katika ile preliminary round, raundi ya awali kama hii ambayo wanaweza kucheza na klabu ya soka ya Simba siku ya Ijumaa katika uwanja wao kule nchini Nigeria. Kwa hiyo hawajawahi kuvuka raundi zaidi ya hapo kwa sababu msimu uliofuata hawakufanikiwa kushiriki tena michuano hii, na msimu uliopita ndio waliongoza ligi mpaka pale ambapo janga la virusi vya ugonjwa wa corona limepiga hodi kule nchini Nigeria na ligi zikaweza kusimamishwa, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza ligi bado hazijaanza kurejea kule nchini Nigeria. Na hiyo michezo ambayo kocha wao Abdul Maikaba amezungumza ni kwamba waliomba mchezo wa kirafiki dhidi ya Enyimba FC ambao tunavyowajua ni klabu kubwa pale nchini Nigeria, wameshawahi kushinda taji la Champions League, lakini pia wamekuwa na historia kubwa sana kwenye soka la Nigeria kwa ajili ya kuweza kupata uzoefu na kuweza kutumia uzoefu huo katika mchuano huo ambao watakutana na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ambayo ameweza Alizungumza kocha wa Plateau United, namzungumzia Abdul Maikaba. Lakini so far ukitizama kwenye updates, kikosi cha Simba kiko vizuri, kimeweza kusafiri kama nilivyoweza kukudokeza hapo awali, lakini pia jeshi lao linaonekana kuwa na matumaini makubwa kuelekea katika mchezo huo. Nyota ambao wameachwa jijini Dar es Salaam kutokana na mambo mbalimbali ni Charles Ilanfya, David Kameta Duchu, lakini pia sambamba Chris Kopa Mugalu ambaye yeye ana injury, lakini swala la Ilanfya na Duchu halijawekwa wazi kwa nini wameachwa kwenye kikosi cha club. Lakini yote kwa yote mwalimu ndiye ambaye ameweza kuchagua jeshi ambalo anahisi litakuwa ni jeshi litaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta ushindi katika mchezo huo dhidi ya Plateau United. Story ya Gerson Fraga Vieira kama inavyofahamika, injury yake ni ya muda mrefu na pengine anaweza asiendelee tena kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza Simba wako sokoni kuangalia ni nani ambaye ataziba nafasi yake katika eneo la ukabaji, kiungo cha ukabaji la klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Otherwise kikosi kiko vizuri, tulimshuhudia Meddie Kagere, Luis Jose Miquissone wakirejea sambamba na Jonas Mkude ambao hawakuwepo kwenye mchezo wa mwisho ambao Simba walishinda mabao 7 dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima, na hiyo ni kutokana na kuchelewa kutokana na kambi zao za timu ya taifa na sababu nyingine nyingine hawakuweza kushiriki mchezo huo, lakini inavyoonekana watakuwa fit kuweza kushiriki mchezo huu dhidi ya Plateau United kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Sven ataweza kuwapa nafasi na jinsi ambavyo watachagua kikosi ambacho kitaweza kukabiliana na Plateau United. Kikubwa na kitu cha msingi ni mwalimu kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akajitahidi kupata away goal, goli la kufunga, lakini pia akajitahidi aweze kuondoka na clean sheet, kutoruhusu magoli mengi ama kukeep kabisa clean sheet katika uwanja huo wa ugenini. Inaweza ikawa imewasaidia kwa sababu kuondoka na clean sheet tu inaweza isiwe suluhisho. Wao wakija kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba wakajitahidi wakapata bao, story inaweza ikageuka tena kama jinsi ambavyo ilikuwa mchezo dhidi ya UD Songo. Kwa hiyo anachotakiwa mwalimu ni kuhakikisha anapanga striking force nzuri, na kama tunavyojua methodology ya klabu ya soka ya Simba ni kushambulia ili kuweza kujilinda, yani wanashambulia, wanapossess mpira ili waweze kujilinda wasiweze kufungwa mabao. Kwa hiyo option ya kwanza ni kuhakikisha Simba wanaweza kufunga mabao katika mchezo huo, ndicho kitu ambacho kinaweza kuwasaidia wasiweze kutolewa katika hatua ya awali na waweze kudevelop baadhi ya njia ambazo zitawafanya wawe vizuri defensively ili wasiweze kuruhusu idadi kubwa ya mabao na hatimaye wanaweza kuja kumaliza kazi katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni bado game ambayo ni tricky sana. Ukitizama nafasi ya Plateau United ni timu ambayo sio ya kui-underrate, sio ya kuipotezea, wala sio ya kuiona ni kibonde kutokana na aina ya timu ambayo wako nayo, lakini yote kwa yote wanaonekana kukosa kitu kinaitwa game time, match fitness kutokana na kutocheza michezo mingi kama jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza msimu huu. Mpaka sasa tunavyozungumza, Simba ameshacheza zaidi ya michezo pengine 20 inafika tangu msimu kuweza kuanza. Ukiacha michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, amekuwa na michezo ya kirafiki, lakini pia amecheza mchezo wa ngao ya hisani na michezo mingi ambayo pengine inafika 20 hivi sasa, na yote hiyo inampa mwalimu Sven Vandenbroeck plenty of opportunities na kuweza kumpa nafasi ya kurotate kikosi chake na kuangalia endapo atamkosa nyota fulani, basi yupo nyota fulani ambaye anaweza akavaa viatu vyake kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akitoa nafasi kwa wachezaji mbalimbali. Hiyo ni advantage ambayo Simba wanayo, na mwalimu Sven kuelekea mchezo huo atakuwa na uhakika, anajua kabisa kwa aina ya wapinzani ambao wanakutana nao, basi apange kikosi kipi ambacho kitaweza kuleta manufaa ya moja kwa moja kwa klabu ya soka ya Simba. Otherwise anaweza akafanya vizuri na ari ni kubwa kwa Simba, na vitu vingine ambavyo vinaonekana kuwa ni changamoto, labda uwanja wa away, labda Simba haijazoea kucheza bila mashabiki, lakini hiyo nafikiri inaweza ikawa tatizo sana kwa upande wa Plateau kuliko upande wa Simba, kwa sababu wao ndo wako uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wakistick na kuweka plan vizuri, wanaweza wakapata matokeo mazuri na kurejea kuja kumaliza game katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kisha waweze kujiandaa kuwasubiria FC Platinums ama timu nyingine kutokea pale nchini Msumbiji ambao ndio wataumana na Platinum FC kutokea pale nchini Zimbabwe. So far tuitakie kila laheri klabu ya soka ya Simba kuelekea katika michuano hiyo ya kimataifa na iweze kuiwakilisha vyema bendera ya nchi yetu, bendera ya Tanzania, sambamba pia na Namungo FC ambao pia wao wataanza mchezo wao kunako uwanja wa nyumbani, na tunavyofahamu wanatumia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kucheza michezo yao ya kimataifa. Tuwatakie kila lenye heri na waweze kuiwakilisha vyema bendera ya timu ya taifa la Tanzania. Nipe comment yako kuhusiana na sakata la kocha huyu wa Plateau United kumzungumzia John Raphael Bocco. Unahisi ni sahihi kwa kocha huyu kuconcentrate na mchezaji mmoja ndani ya Simba ambaye ni nahodha John Bocco?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.